Unajua kuna wakati mtu mkubwa unaweza ukafika mahali ukashindwa kunena, lakini mwamba analo la kusema. Mwamba hakosi la kusema. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi huwa wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Kwa hiyo huyo nani anaitwa Mashavu sijui nani, mimi simjui. Binti Kigoma wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi. Kaangalie tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu teknolojia imekuwa kubwa sana. Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana. Siko na huyo binti. Simfahamu. Nimeona picha yangu imepostiwa ikitukanwa na yeye. Wanasheria wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria. Yule sio mimi, niseme imeniathiri, kwamba kuniathiri lazima iniathiri kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia, lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema, yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo si kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio mimi. Sisi waigizaji wetu, mwenyekiti anajua vizuri, ni wote tunawatambua na wamejirejista kupitia wilaya zetu na mikoa. Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu cha waigizaji sio mwanachama wetu. Sio mwanachama wetu. Na hii tutumie wasaa huu kuambia waigizaji ambao anatoka tu kwao anaenda kuigiza. Jiungeni kwenye vyama vya waigizaji. Tuko kwenye mikoa 22 sasa mwenyekiti. Kuanzia ngazi ya wilaya. Kuna wakati atakuja kufa mtu hatutakwenda msibani, mtasema tuna roho mbaya. Hata kwenye jumuiya kanisani Roman. Usali jumuiya watu hawakuziki. Ni vizuri wasanii wajiunge huko. Tunaposema huyu si mtu hatumtambui, hebu mtuelewe. Tuna vyama, tuna mwenyekiti wa wilaya na kamati yake, tuna wenye viti wa mikoa. Sisi tuko taifa. Waigizaji wetu tunawajua kutokea hapo. Sasa hii mambo ya mtu tu ameshindwa maisha anasema mimi nataka naigiza mwigizaji, haiko hivyo. Waigizaji wetu tunawajua na wakimess up, mwenyekiti ameunda kamati mbalimbali zinazoshughulikia wahalifu. Maana mhalifu sio mwizi tu, wako wahalifu hata kwa tabia zao mbaya. Utawaona waigizaji wetu ambao sisi tumewasajili, huwezi kuta wanafanya mambo ya ovyo mwenyekiti, kwa sababu wanajua nikifanya hiki nitakutana na hiki. Itoshe tu kusema ndugu zangu, asanteni sana. Tunakwenda Mbeya, na ikiwapendeza tuongozane na ninyi, twendeni Mbeya. Mbeya ni pazuri, mtaenjoy na mtaona mwamba alitokea wapi, mtaona shule nilizosoma na maisha niliyoishi kule. Zaidi ya miaka 25 niko Dar es Salaam. Twendeni mkaone nilikotoka. Haiwezekani waigizaji tunatoka vijijini tunakuja kuishika, alitoka Kanumba Shinyanga akashika hapa. Wanatoka watu huko. Twendeni mkaone tulikotoka, tulifundishwa nini mpaka leo tunafanya vizuri. Tunao mpango wa tarehe 28. Tarehe 28 mimi kama producer wa series ya Hatia, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa namna ambavyo jamii imekuwa ikisapoti kazi zangu pamoja na wenzangu. Mimi ni mzaliwa wa mkoani Mbeya na wengi wananiita mwamba wa nyanda za juu kusini. Lakini tunakwenda kufanya harambee ya kuchangia ujenzi wa shule ambayo mimi nilisoma.
Sasa nikisema kuchangia, watu wanadhani ni kukusanya tu watu kwamba nipeni hela. Mimi mwenyewe ndio naanza na hilo zoezi. Kwa hiyo nilipata malalamiko na maoni kutoka kwa watu wengi wa mkoani Mbeya, hasa kwenye shule ya msingi Sinde ambayo mimi nilisoma kwa miaka 7. Imefika mahali ile shule kutokana na miundombinu kuharibika, watoto wawili wamefariki kwa sababu ya mambo ya utoro. Kwa hiyo kutokana na miundombinu leo tumepoteza watoto. Kwa hiyo mimi kama kioo cha jamii, lakini kama msanii ambaye kimsingi ndiye nimefanikiwa zaidi kuliko wasanii wote wanaotokea nyanda za juu kusini, nikaona lazima mimi nianze. Na sio mimi tu, naendelea kutuma ujumbe kwamba wasanii na watu maarufu wote, Mungu anapokupa nafasi ni vizuri kurudisha kutoka kwa jamii, kwa sababu hawa watu maskini ndio hawa wanaolipia hivi vingamuzi ambavyo kazi zetu zinaonekana, ndio watu ambao wanatufahamu, na ninyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi. Sisi kazi zetu tukiwawini watoto na wanawake tunakuwa tumefanikiwa sana. Sasa leo unapopata taarifa kwamba kwenye mkoa ambao mwamba wa nyanda za juu kusini amezaliwa, amesoma, kuna watoto wamefariki kwa sababu ya utoro na kilichosababisha vifo vyao ni miundombinu kuwa mibovu, nikasema hapana, lazima niende kwa Watanzania, lakini niwashirikishe wasanii wenzangu dhamira hii njema ya kuhakikisha sisi kupitia kile kidogo tunachokipata kutoka kwenye series yetu ya Hatia, kutoka kwenye television ya Azam ambako ndiko tunafanya kazi, na sisi lazima tuchangie kuona tutajenga fence, uzio wa ile shule ya msingi Sinde na kukarabati vyoo na mambo mengine ambayo yatakuwa yanahitajika sana. Lakini tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya, yeye alipopata wazo hili amelibeba, na leo tunavyozungumza Mbeya redio zote zinatangaza juu ya uwepo wetu pale. Lakini zaidi sana tuwashukuru waigizaji. Tutakuwa na hii timu yote unayoiona, lakini tutakuwa na kaka yetu JB, tutakuwa na Ray. Hawa wote wanatusindikiza sisi wanahatia kwenda kufanya hili jambo.